Kuna mjamaa alikimbia hapa mbio sana, sijui alikuwa nani, sijui alikuwa anatafuta wapi. Huyo jamaa wa kujituma amekuja mbio, ako wapi? Nasikia ndio ule ako nyuma hapo, akuje. Umekimbia sana noma, kuja boss, ambia akuje. Kuja, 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 kuja. Mambo, unaitwa nani? George Ochieng.
George Ochieng.
Haya, wewe ni mtu ya Nyota,
Yeah, mi ni mtu wa Nyota.
umepata do?
Nimepata pesa.
Hebu nione. Very good. Nyumbani ni wapi boss?
Nyumbani ni Siaya.
George.
George.
Very good.
Oh. Ndio hiyo mheshimiwa.
Wow. Confirmed. 22K.
22,000.
Ehe.
Yeah.
So uko na senti? Uko na senti sasa?
Niko na senti.
Ehe.
Lakini mheshimiwa, msione vibaya nilikimbia hapa kwa stage. Najua nilikosa, yes, but nilikuwa na ombi.
Lakini sawa, sawa, si ndio nimekutafuta?
Yes.
Sasa kwanza wacha kabla hujasema yako. Si niseme yangu kidogo. Sasa nikuulize, how did you apply?
Nilisaidiwa na rafiki yangu Jonte, najua kwa hapa kwa crowd so siwezi muona but nadhani ako kwa crowd hii side. Nilitumia *254 na nikafollow protocols mpaka mwisho.
So alikutumia link, alikuambia kuna kitu hapa?
Hapana, alinisaidia tu kwa simu kudial hiyo USSD.
Ehe.
Yes.
O kwa simu o,
Kwa simu yangu.
Okay, alikusaidia?
Aya, yes, kudial.
Ehe.
Yes.
Why? Mbona huku dial mwenyewe?
Sikuwa najua hiyo story ya Nyota, nilienda akaniambia yeye asha apply na ametumiwa message. So akaniambia wana dial hivi na hivi.
Ehe. Wacha. Okay.
So kiasi maswali zilikuwa zingine zinanichanganya hiyo ya mathematics, but akanisaidia hiyo.
Ehe.
Yeah, hadi nikamaliza maswali then wakanitumia message.
Okay.
Yes.
Did you go for training?
Tukaenda training.
Mlienda training 4 days.
4 days. Chakula ilikuwa sawa, alafu tulikuwa tunapewa nini? Tulikuwa tunapewa transport, chakula pia ilikuwa sawa.
Okay.
Yes.
So what do you intend to do with this money?
Ya hii pesa 2000 ya juu tuko na group ya watu 40. Tulikuwa tunataka kuanza biashara ya kuku, poultry farming. 2000 ya juu kwa 22,000. Then the remaining 20 nilikuwa nianze no biashara yangu ya kuuza manguo second hand. Nazitoa Nairobi na naziuza to the nearest market yenye ni Yala.
Second hand yangu.
Ay, mheshimiwa yako si second hand, lakini tulikuwa tuuze mtumba.
Oh, no, unajuaje? Unajuaje? Unajua?
Ay, hapana. Sawa kama hiyo yako. Hiyo yako. Yes.
Si unajua hiyo nguo mtumba ni imetoka kwa dosi ndio inateremka chini.
Yes.
Yeah, so ni nguo ni nguo.
But kuna hadi ya 30 lakini yako hapana. Kuna ya 30 bob.
So, umewahi kufanya hiyo biashara ya mtumba?
Yes. Yeah, nimeifanya but nilikuwa nafanyia mtu.
Au ulikuwa unafanyia mtu?
Yeah, nilikuwa nafanyia mtu lakini most of the time mimi ndio nilikuwa naenda nimchukulie mzigo, nikuje ni manage uzwe hadi ishe. So even my own I can manage.
Yes.
Yes.
Because you have experience.
I have experience in that.
So bale moja, what are you planning to do now? Ulisema 2000 inaenda kwa group.
2000 ni ya group na nimefanya nikakimbia stage, lakini 20,000 naye nilikuwa nimesave 10,000 niko nao kwa M-Pesa, sasa ni 30. Naenda kuanza nao yangu ya mtumba.
Okay. Okay.
Then this 2000 tukiadd kwa watu 40, tulikuwa tumebudget nayo tuanze no poultry. So kwa hii poultry budget yetu yote tulikuwa tuko na short ya pikipiki. Unaona, juu tunataka tufuge kuku, then kuku tuuze mayai, alafu tunafunga one day old, then tunaziuza zikuwa kitu kama 2 weeks old. So tulikuwa na short ya pikipiki, so tulikuwa ndo kuna tunataka kuomba rice.
Oh, ndio hii mbio yote hii.
Hii ndio hiyo mbio yote hadi karibu nivunjike. Karibu nivunjike mwanzo two term ndio hii group, si ati nadanganya, si chocha. Ndio hii group WhatsApp, two term wanani pressure, wewe kama mkubwa wetu umetufanya aje, meeting inaisha. Ndio hiyo two term group tuko watu 40.
Nimekubali.
Rais, Mheshimiwa,
Nimekubali. Sasa wewe pikipiki nitakupangia. Hiyo group yako nitakupangia. Hiyo mbio yote hiyo. Hiyo mbio yote naona kweli ulikuwa na yani wakati sasa hii mbio. How did you begin this mbio business?
I had a peer pressure. Mwanzo nimeketi pale naona meeting inaisha na wananitegemea. I'm their youth leader. I started the whole thing. But these two terms started even before Nyota ikuje.
Yes.
Tulikuwa tu tunasema kama rais wetu anafanya kazi poa, tukishampatia tano supu, si tumpatie tano bora. Ndio pale kitu ya two term ilikuja.
Okay.
Unaona?
So wewe umeketi pale.
Sasa mimi nimeketi pale naona meeting inaisha.
Mkutano inaisha.
Security wametuweka tight, hata soda yangu sijakunywa, unaona? So nikasema, hey, afadhali nijiaibishe nipate chenye huenda nikirudi huko wataona enyewe I'm a leader, because I want with my business in 3 years to come ikuwe imegrow, then in 2099 nisimame rais mwanzo.
Unangojea
Hata wewe ulikuwa unafuga kuku.
Aki wewe ni mchochezi sana wewe.
It can be possible with good management. Alafu faith na kutrust the process. Yes.
So wewe unajiamini?
Mimi najiamini. Say, Rais, I'm very sure. Even on my knees. Ukinipea senke na biashara yangu iende poa, si yangu personally, ya hiyo watu 40. In the next 5 years, if you come to me, I'll have a mansionette. Absolutely. A mansionette.
Utakuwa umejipanga.
And you can follow up.
Yes.
Yeah. I was not just I know if I go back to CIM, I even could be lynched for that. So I was not running for nothing.
Okay.
Yes.
Okay, boss. Nimekuamini.
Rais, nisirudi sehemu mkono tupu.
Hapana, si nimekwambia pikipiki utaenda naye. Hiyo hiyo ya kufanya biashara hiyo iende.
Yes. Asante sana.
Yeah?
Asante sana.
Wapi mtu yangu hapo wewe? Huyu kijana ndio deputy controller, ni kijana mwenzako huyu.
Yes.
Sasa huyu kijana atakupanga na hiyo pikipiki.
Asante Rais.
Haya, asante sana. Asante sana. Thank you. Unaitwa nani?
Naitwa George Okoth Ochieng.
Haya, George.
Yes.
Unajua mimi niko na Asana anaitwa George kama wewe.
Hey!
Sawa sawa. Asante sana.
Asante Rais.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Haya. So nafikiri tumefika tamati.